Mtazamaji wa The Brothers TV, leo tunakaribisheni sana katika makala ya zamana ya kisasa. Na hapa leo tutaenda kuzungumzia hususani mambo ya dawa asili. Nazungumzia dawa asili ambayo ni dawa ya linyunyu, kwa lugha ya Kikinga tunaita linyunyu. Hii ni dawa muhimu sana ambayo imetumiwa sana na wazee wetu wa zamani. Walikuwa wanapenda sana kuitumia hii dawa kwa lengo la kukata maumivu ya tumbo, hususani kwenye homa za matumbo. Lakini pia hii dawa ilikuwa ni dawa muhimu sana ambayo ilikuwa inapendelewa sana kwa wale ambao wanasumbuliwa na kutapika. Kama unakuta tumbo linanyonga sana, unaweza ukaitumia hii dawa. Naenda kuzungumzia matumizi sasa ya dawa hii. Kama nilivyokuambia kusema hii dawa kwa lugha ya Kikinga inaitwa lidetele. Hii dawa matumizi yake katika kuiandaa unaitwanga, aidha unaifikicha namna hii. Baada ya kuifikicha au kuitwanga sasa, hali kadhalika ndo unaikamua yale maji yake yale, unachanganya maji kidogo. Baada ya kuchanganya maji kidogo ndo unaikoroga, alafu sasa ndo unakunywa at least hata kikombe kimoja. Hapo nadhani utakuwa umekata kabisa homa ya matumbo. Ndugu mtazamaji, katika wilaya ya Makete tumekuwa na dawa mbalimbali ambazo ni dawa ambazo zilikuwa zikitumiwa na wazee wetu wa zamani mpaka sasa, mpaka kizazi cha leo kinazidi kutumia hizo dawa ambazo ni kama vile linyunyu pamoja na lidetele. Hizo dawa ni dawa muhimu sana ambazo zinatumika katika kutibu magonjwa mbalimbali. Leo nimekuletea mfano wa dawa kama hizi, lakini pia tutaendelea kujuzana zaidi na zaidi juu ya dawa mbalimbali ambazo zilikuwa zikitumiwa wakati ule na sasa bado inaendelea kutumiwa na kizazi cha leo. Asante sana ndugu mtazamaji wa The Brothers TV, tutakukaribisheni tena katika makala nyingine. Si mwingine ni mimi Mr. Isaya aka Enos Jeyara King. Tutaendelea kujuzana katika masuala mbalimbali ya habari zetu, bila kusahau ndugu mtazamaji kulike na kusubscribe katika channel yetu ya The Brothers TV. Nadhani tutakuwa tumeenda sawa. Asante.